Hivi karibuni zilitoka taarifa za mwanaharakati ama mwanamitandao ambaye anajulikana kwa jina la Ashley Robinson, ambaye ni mwanaharakati kutokea kule nchini Marekani, ambaye alikuja Tanzania kule Zanzibar kwa ajili ya kuweza kuenjoy vacation, lakini pia kwa ajili ya kuweza kusherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, kwa maana alikuwa akitimiza miaka 31. So alikuja Tanzania ama alikuja kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweza kusherehekea kumbukizi yake ya siku yake ya kuzaliwa ya kutimiza miaka 31. So wakati akienjoy vacation kule Zanzibar, siku mbili kabla ya tukio la kifo hicho cha huyo mwanadada, alikuja na mpenzi wake of course, na huyo mpenzi wake aliweza kumvalisha pete ya uchumba mwanadada huyo siku mbili kabla ya tukio la yeye kuweza kufariki. So baadaye jeshi la polisi wakaweza kutoa taarifa kwamba walimkuta msichana huyo ama mwanaharakati huyo Ashley akiwa amejinyonga chumbani kwake kule hotelini Zanzibar alipokuwa amefikia. So taarifa zilikuwa ni nyingi of course, kwa sababu ilikuwa ni taarifa ambayo iligusa mioyo ya watu baadhi, watu maarufu wengi wakizungumzia kuhusiana na sakata hilo, lakini pia wazazi wake, wazazi wa Ashley wakionekana kuhuzunika mara baada ya kuweza kuzipokea taarifa, kwa sababu wazazi wake pia nao wanasema walikuwa mtoto wao alikuja Zanzibar kwa ajili ya kuweza kusherehekea siku ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, and of course walikuwa wakiwasiliana kwa njia ya video, kwa maana ya FaceTime, walikuwa wakiwasiliana kwa njia ya video kwa ajili ya kushirikiana ama kuelezana baadhi ya matukio ambayo alikuwa akiyafanya huku mtoto wao, basi walikuwa akiwaeleza kila kitu ambacho kinajiri. Lakini siku moja Ashley aliwapigia wazazi wake akawa amewaeleza kuhusiana na ugomvi wa yeye na mpenzi wake ambao ulitokea pale hotelini, wakawa wamegombana, lakini pia uongozi wa hoteli ukawa umetoka kwa ajili ya kuwatenganisha. Na kwa mujibu wa mama yake, mama mzazi wa Ashley anasema kwamba mtoto wao aliwapigia simu kuambia kwamba baada ya ule ugomvi wao, basi hoteli iliamua kuweza kuwa separate vyumba, kwa maana ya kuwatenganisha vyumba, kila mtu akawa analala kwenye room yake. Lakini baadaye akaja akawa amesikia kwamba akawa amepigiwa simu kutoka na kwenye uongozi wa hoteli kwamba mtoto wao Ashley amefariki. Na kama taarifa ambayo ilieleza taarifa ya jeshi la polisi kutokea kule visiwani Zanzibar, walikuwa wamesema kwamba Ashley alikutwa chumbani akiwa amejinyonga, lakini pia wao wakawa wamesema wanaendelea na uchunguzi. Lakini pia mama mzazi anasema kwamba yule mpenzi wa yule mtoto wake aliweza kuwapigia simu kabla ya kifo cha mtoto wake, akawa ameambia kwamba mtoto wenu amekutwa kwenye hoteli akiwa amejinyonga, so na hapa tuko tunampeleka hospitali. Lakini baadaye ndo kama hivi ambavyo uongozi wa hoteli ukawa umewapigia simu wazazi wao kwamba mtoto wao amefariki. So taarifa zilikuwa ni nyingi of course, na leo jeshi la polisi visiwani Zanzibar limemshikilia Joe McCann ambaye ni mchumba wa marehemu Ashley Robinson maarufu kama Ashley Jene, kufuatia tukio la kifo chake lililoripotiwa kutoka siku kadhaa zilizopita baada ya wawili hao kudaiwa kuwa na mzozo uliotangulia kabla ya tukio hilo. Mind you kwamba siku mbili zilizopita mchumba wake huyo na Ashley alikuwa amemvalisha pete ya uchumba mwanadada huyo kama surprise kuelekea kwenye tukio lake la birthday. Sasa tukiendelea hapa na taarifa hii, kwa mujibu wa naibu kamishna wa polisi Zanzibar ambaye pia ni naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Zuberi Chembera, jeshi hilo linaendelea na uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo halisi cha kifo hicho kwa kushirikiana na vyombo vingine vya uchunguzi, huku mwili wa marehemu ukiendelea kufanyiwa uchunguzi katika hospitali ya Lumumba mjini Unguja. Akizungumzia tukio hilo la kifo cha Ashley, Chembera ameeleza kuwa uongozi wa hoteli husika ulipokea taarifa kutoka kwa jirani wa chumba namba 24. Alidai kusikia malumbano kutoka chumba namba 25 alichukua akitumia Ashley na mchumba wake. Kutokana na hali hiyo, uongozi uliamua kumhamisha mpenzi wa Ashley katika chumba kingine namba 65 kilicho na umbali wa takriban dakika 8 kwa miguu kutoka chumba cha awali. Pamoja na hayo, taarifa zinaeleza kuwa kabla ya tukio, marehemu aliomba waya wa chaji kutoka kwa mfanyakazi wa hoteli kutokana na changamoto ya waya wake. Mfanyakazi huyo alielezwa kurejea baada ya dakika 10 na alipofika alimkuta marehemu akiwa amejitundika kwa kutumia kamba Ya nguo, hali iliyopelekea kuwaishwa hospitali kabla ya kuthibitishwa kufariki dunia. Katika hatua nyingine, amekanusha taarifa zinazosambaa mitandaoni zikidai kuwa chanzo cha kifo hicho ni kukabwa, akisema kuwa nyaraka hizo si rasmi na hazijatolewa na mamlaka husika, hivyo kusisitiza kuwa uchunguzi bado unaendelea, huku familia ya marehemu ikishirikishwa kikamilifu, ikiwemo kutuma wawakilishi kutoka taasisi ya uchunguzi wa vifo kwa kibali cha ubalozi na ndugu wa familia. So bado taarifa ya jeshi la polisi kwa sasa wamemshikilia mchumba wa Ashley, wakiendelea kwa ajili ya mahojiano zaidi, kuendelea kupata kile ambacho kinaendelea ama kuweza kufanya uchunguzi zaidi wa kifo cha mwanadada huyo. Na kama ambavyo nimekuambia, bado mwili wa marehemu unaendelea kufanyiwa uchunguzi ili kuweza kubaini kwamba alifanyaje, japo taarifa za awali, taarifa za mwanzo ambazo taarifa zinaenea kwamba marehemu alikutwa na majeraha shingoni. So bado taarifa zinaendelea na tunaendelea kusubiri vyanzo maalum kama jeshi la polisi pamoja na uchunguzi wa kuweza kufanya uchunguzi wao, lakini pia wao watatuletea taarifa kikamilifu. Mimi naitwa Jennifer Isaya na hii ni Wabobezi TV. Cha msingi ni wewe kuendelea kututazama, lakini pia kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa, lakini pia kulike, kucomment na kushare, ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa. Kila update ambayo inatokea basi utaweza kuipata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. And my name is Genevieve and I'm signing out.